Ni nasuka. Nataka nisuke baadaye kama mmeniona hapo nilikuwa nanunua nywele, nataka nisuke. By the way, nywele yangu is not good na Januari nilijitahidi nikakata chunk kidogo. And then sijakata tena, ilikuwa kwa sababu ya harusi nikaanza kwamba nisikate. Right now nawaza kwamba nikate, but no, nataka niweke rangi kabla sijapunguza, sio kukata kwa. Lakini nataka niweke rangi, but no, right now siweki rangi, ninasuka. Siku njana nakuja hakuna umeme na natakiwa ninyoshe nywele kwa sababu siwezi nikasuka hivi. Msusi ndio yuko njiani anakuja, kwa hiyo nataka hapa nioshe. Okay. Nimeshaosha nywele. Okay, kama mnavyoona, si umeona? Umeona nywele imeharibika hii hapa hii. Hii kama dawa. Nywele yangu ni kali, sio straight. So kinachofuata naenda sasa kuzikausha na taulo tu, and then nazipaka conditioner. Atamani kukata hapa. Toka hapa. And nimsubiri msusi wangu, niko njiani. Naambia nakuja, niko njiani. She's coming. She is coming. My house is a mess. But we move. We move. Hey guys, mambo. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So guys, today, leo najiandaa by the way kwa ajili ya safari, naenda Dar kesho kutwa, na leo niko nasuka. Kama mlivyoona hapo awali, nimeosha nywele, nimetoka kununua nywele kwanza, nifumua, nikatoka nikanunua nywele, then nimerudi nyumbani nimeosha, hakuna umeme. Hata kama kungekuwepo, sipendelei sana ku blow dry nywele zangu, yani kuzinyoosha ama kuzikausha kwa kutumia blow dry, so sana, so mara zote, mara chache. So leo nasuka na msusi wangu anakuja, namsubiria bado. Nasuka hii nywele. Guys, good morning. Kwa leo ni siku nyingine, ni asubuhi. Nataka niwaonyesheni hii nywele. Nilimaliza jana kusuka usiku, ndio maana sikuweza kuwaonyesheni vizuri. Like right now ni asubuhi. So by the way, here's the hair. Nadhani haya mawimbi sio kwamba ni yale yanayoshika kabisa kama French curls. Yaani kama vile yanapotea. Yeah, yanaonekana yanapotea but tutaona tutakapoendelea kukaa nayo. Yeah, the mawimbi. And yeah, huku ndo nimesukwa hivi. By the way, leo nimesuka na rafiki yangu ni nesi. Sio kwamba ni ana saluni, so hana saluni, she's just a nurse ambaye anapenda kusuka na anajua kusuka.
For the pain, no hesitation, took as we can, nothing can save us, yeah. I just wanna
By the way, leo niko Dar. Yeah, niko Dar. And nimekuja kwa ajili ya meeting, but today yani hakuna kitu. Today is meeting ni kesho. Kwa leo kuna vitu nataka nifanye. Nataka niende Mlimani City, Homecity. Then nataka niende Kariakoo, nakutana na my friend, I hope nitakutana naye, tutapishana. And baada ya hapo that's it. Jua zuri hapa. 23 Ultra. Ni mbwa ya Dennis. Uko unasemaje kwanza? Uko unasifia simu yangu. Mary Michael amenineglect tangia amepata mtoto. Hanijali.
I just can't help myself. One for the pain, no hesitation, took as we can, nothing can save us, yeah. I just wanna be around you. I just wanna be three for the night, all in or nothing, not gonna stop, dance till the morning light. I just wanna be around you. I just
This is me working from Homecity. Naenda Mlimani City sasa. Nataka niende Shoppers. By the way, natafuta ATM ya CRDB ni withdraw cardless kwa sababu kadi yangu ilifungiwa, imeisha, I mean muda since mwezi wa 6, and me being me sijawahi kuinanilia kuirenew, so natafuta ATM nianze kufanya mambo ya cardless. Okay.
I just wanna be around
Yeah, let me show you.
I just wanna be around. Share my lipstick, taste my breath, and love me like you love a pack of smokes in the morning.
Fridge organizers. That's cute.
Share my lipstick, taste my breath, and love me like you love a pack of smokes in the morning. One for the pain, no hesitation, took as we can, nothing can save us, yeah. I just wanna be around you. I just wanna be three for the night, all in or nothing, not gonna stop, dance till the morning light. I just wanna be around you. I just wanna be around you. I just wanna be around you. I just wanna be around.
Guys, so I'm back. Nataka niwafanyeni haul kidogo ya vitu nilivyonunua Homecity pamoja na Mlimani. By the way, sikumbuki bei, labda nitakumbuka. Let's do this. Hizi hapa nimenunua, nimechukua mbili na nimechukua kwa sababu ya the glass hapa, kwa naweza nikakata kwenye drawer nikazipanga kwa hivi nikalebo kwa hapa juu. Okay, so mbili ilikuwa ni 4,500, 4,500. Hii sikumbuki ilikuwa shilingi ngapi, lakini nadhani kwenye 5,000 hapo. Hii hapa pia nimenunua Homecity, and hii nimenunua Homecity pamoja na hizi nilikuta kwenye sehemu ya stationery hivi, nikanunua kwa ajili, nimeona tu they are colorful kwa ajili ya kulebo yako kwenye jars, nikanunua pamoja na hizi zinasaidiaga instead of the labels. Hapa tu nitaenda kununua tu ile kalamu, then I can label, I can use them. And then vitu vingine nilivyonunua Mlimani na nilio hapa, hii nimenunua Shoppers, nimenunua hizi mbili, nimeongezea kwenye collection yangu. By the way, vitu kama hivi by the way, they are so pricey. Kwa hiyo mimi ningekuwa ningekushauri kwamba if you're building your pantry, kama unatengeneza pantry yako iwe nice ama your kitchen, wewe una collect taratibu taratibu. Lakini collect kama hivi kwa mara kwanza, jitahidi uchukue kama mbili mbili hivyo, ili usiwe kuna uwiano mfanano kwenye jiko lako, ili they look cute. Hata siku ukija ukikosa nyingine, lakini una kama mbili hivi hivi, kama mbili ama zaidi hivyo. Lakini kama huna uwezo basi hata moja, taratibu taratibu mpaka utakuwa unajikuta una glass jars, una vitu vizuri vizuri hivi vya bei, lakini kumbe umevikusanya muda muda, yani ulikuwa unanunua kidogo kidogo. So I got these two only. And what else? Nikanunua tomato paste, baking tray, sukari ya Bagamoyo sugar. I know this is for my friend Sheila, anapenda KitKat, nikakutana na huyu kwa sale, alafu ameanza kuyayuka. Oh. And then chumvi sona, nimekutana na hii 3,900, huko Tabora tunaoga 4,500. And then nikanunua na mafuta kwa ajili ya kesho, niliambiwa niende na mafuta, so that's what I got. Hivyo ndio vitu vyote ambavyo nimenunua. Nionyeshe hivi hapa, hivi hapa. This is everything that I got. Yeah, ni vichache. Yeah, ni vichache. Okay, so nimefika nyumbani na nimechoka na hakuna umeme. I'm thinking sijui ni Kariakoo, nataka niende Selo, lakini sijui kama muda unaruhusu. Hoho. Ngapi? Sijui kama muda unaruhusu. Ngoja niongee na Dennis nione kama naweza nikakimbia Selo mara moja. Will they be open? I don't know.